Sababu wanataka kuniangamiza ili nisirudi tena. Na wakipata hiyo damu ya mtoto wako wataangamiza hata huyu mwili.
Kwani connection gani iko kati ya mtoto wangu na mwili wako? I don't understand why.
Unajua vizuri natumia mwili wa mtu.
Chisaka umeenda tena kunya? Kai. Hey, Chisaka. Ah, kana uko na hiyo mavi yako bwana.
Mimi siwachi hapo.
Hello, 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 my good people. Welcome again, welcome again. This is Raf with my boy here Chisaka. So today mkiangalia mandhari yenye tuko ama area yenye tuko maeneo yenye nakaa haikai mzuri vile. Sijui kama mnanielewa eh? So hapa tuko kwa mission, and mission ya leo ni ile kali sana. I think mliona ile video nilipost, I think ni jana, that Mtume Aziz alitokea kwa ndoto and we have to help him. Lazima tusaidie Mtume Aziz, yeye pia tusaidie, kwa sababu bila yeye sisi hatuwezi mission, na bila yeye watu wengi wataangamia. So lazima pia sisi tung'ang'ane aweze kutusaidia, tumsaidie atusaidie. That's the main thing inafaa tufanye hapa. So leo nikaamua kuja kwa Chisaka nikamwambia manze, hebu tutoke tuende tuka fight this battle, tuende kwa ile territory yao ya hao watu, tuweze kufanya juu chini vile tutaweza kuchukua ile stick. Ndio maana naona niko na maji ya chumvi hapa, niko na kiberiti, na bila shaka Chisaka, hebu fungua bagi, fungua bag.
Nimekuja na store.
Niko na store leo, leo ni leo, leo ni moto, leo ni kubaya.
Nitoe.
Toa waonyeshe. Niko na stock ya maji.
Na umeona?
Eh, wameona. Funga sasa. So leo tumejipanga ya kutosha. Hii nimetoboa. Tumejipanga ya kutosha. Hakuna mambo na no retreat no surrender, au sio? So leo guys, make sure that you subscribe, make sure that you send fire emoji so that tuweze kushinda hii mashindano leo. Okay, hii vita leo. So before niendelee sana, wacha Chisaka awasalimie.
Hello, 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 hello guys, hello my people, hello fans, hello kila mtu, hello family, hello nyumba yote. Hope mko poa. Beti Nyasuguta, wacha kucheka cheka sana na kuona. Usicheke sana. Leo tumekuja mission in a fight to the dead, only the strong one to survive. So guys, thank you so much for your prayers. Mmekuwa na sisi, mmetuombea, mmetuweka hapo na hapo. Pia sisi hizi vita lazima tushinde, tupigane kabisa. Leo ikishindikana ni mangumi sasa. If prayer ita work sasa ni mangumi na mangumi na mangumi. Leo lazima mpaka tuchukue hiyo fimbo. Akikatalia mangumi na mamawe tunawapiga sasa. So guys, before I continue, wanasemanga prayers first, put God first, then others follow. So I will read Ephesians. Today I want to change the scripture, The verse, The verse and read Ephesians chapter, hata nimesahau.
The verse. Okay, endelea.
Ephesians chapter 5 verse 8. For ye were sometimes darkness, but now are light in the Lord. Walk as children of light. For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth, proving what is acceptable unto the Lord, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Yeah. So mmeelewa. So the Bible says today we are walking in the light, not in the darkness. So mzidi kutuombea pia sisi najua hii vita lazima tushinde. We have to come back Aziz. Ah, sorry. Okay, inafaa tuombe turudishe Aziz. Hiyo kizungu bwana ni ngumu.
Wewe na kizungu yako kama Aziz aje bwana.
Kizungu ni ngumu bwana. So guys, before we continue, let's pray.
Mungu Baba, tunakuja mbele zako Baba, tazama ni siku nyingine mpya, umetulinda, umetuwezesha, umetuamsha, umetuzingira na damu yako, umetuprotect sana Baba, tunasema ni asante, tunakushukuru Baba, zidi kuwa na sisi, uzidi kuonyesha upendo wako kwetu Baba, usitusahau katika hii mission Baba, kuwa na sisi na uzidi kuwa na sisi milele na milele na milele na milele. Amen, amen, amen.
So, okay, asante sana Mungu. Mungu ametulinda yenyewe Chisaka. Watu wengi wamekuwa wakisema Raf, chukua Chisaka mkae naye, so msijali. We are like brothers, brother and sister, oh, brothers, ndio mshakuwa sister ni. So hapa yenye tuko msijali, we are safe. Siwezi achilia jamaa akae nje, siwezi niachilia pia mimi.
So guys, Raf, leo at least nimejipanga.
Nimejipanga na Urubag ni nini?
Hii ni mimi siwezi kunya huku. Nikikunya na hifadhi hapa. Naenda tu natupa kwako. So leo guys manze, at least leo nimetembea na nini?
Buda.
Na bag yangu. So in case nisikie kukunia, I just naenda tu huku nyuma. Leo siachi mafi yangu huku. Hawa wachawi wamenizoea sana. Ndio wanatumia mafi yangu kama nini.
Okay, Chisaka ni kama there is something bado iko kwa mwili yako yenye bado inakusumbua.
Mimi leo natembea na mali.
There's something bado iko kwa mwili yako yenye bado inakusumbua.
Leo natembea na mali yangu. Liwalo na liwe.
Chisaka wewe umesema tu yani lazima tu kunye tu yani kwa mission, every mission lazima Chisaka. Guys manze pray for Chisaka because yenye ana go through a lot. Like there is something yenye inamsumbua bado yenye mimi mwenyewe siwezi kumuombea na akuwe sawa.
Nimeanza kusense kitu.
Ha? Nini?
Nimeanza kusense danger juu. Na hiyo ndizi inakaa kama ule mzee mfupi. Mimi naona sawa.
Unajua ukisema mbona?
But na sense danger hapo. Na sense danger. Si uongo.
Okay. Ni sawa. Tumejiami, usiogope.
Acha nikae na hii nini yangu.
Tumejiami.
Acha nikae na hii.
Hiyo bag ya mavi yako weka vizuri.
Hii ni.
Ah, wewe achana hizo, hizo ni vitu zenye, hizo ni vitu za wenyewe bwana. Hizo ni vitu zenye zimemea kwa wenyewe. So guys, manze we are here. Sasa hizo ni vitu za wenyewe. Acha kuiba. Unajua unaiba.
Sana sio kuiba. Hii at least naweza penda kupika nao ni chakula. Si ni nyanya? Nyanya si mbaya. Nyanya si mbaya. Naweza enda kupika nao chakula.
Ah.
Hebu kwanza nioshe na hiyo. Unajua hizo zingine nakulanga kama ni chafu. Hebu nioshe na hiyo maji. Si nioshe na maji bana, ni nini?
Wewe unataka aje?
Si tunabeba. Leo niko na bag tunaweka na. Si nioshe maji bana.
Hapana, rudisha hiyo fruit pale, rudisha hiyo nyanya pale.
Sasa nishachuna.
Hapana, rudisha hiyo kitu pale. Hiyo huwezi tumia, huwezi kula hiyo kitu.
Mbona hii ndizi inakaa ni kama kitu na hii ndizi inashtua hii ndizi.
Sawa, hizi ndizi zinakushtua lakini chukua hiyo ni rudisha pale place umetoa.
Ah, hii ndizi inanishtua hii ndizi. Mbona ni fupi?
Ndizi. Mtume Aziz. Ai.
Ndio.
At least mtume ni ya Mtume Aziz bwana.
Hizi si ni zile nguo nilivaa ama sio hizi? Kwani hizi manguo ni ngapi?
Ah ah. Wewe ulivaa nguo zako wewe. Mtume Aziz tumekumiss sana.
We Rafa nipe maji.
Maji unataka nini? Hapana, unataka kuosha nini wewe?
Chisaka, achana na hiyo.
Unasikia vile umeambiwa.
Ninawisha.
Mtume Aziz, tumekuwa tukipitia shida mingi bila wewe kwa area. At least umekuja hatujui imekuwaje mpaka ukakuja. Hatujui kama mambo imekuwa sawa, maanake tulikuwa tumetoka kwenda kung'ang'ana tuweze kupata ile fimbo tuweze kuokoa uweze kurudi. But tunakuona leo umetokea. Umekuwa ukinitokea tu kwa ndoto.
Bado siko sawa.
Aje sasa huko sawa aje na tunakuona.
Mnaweza niona lakini sina nguvu la kuwasaidia. Mnaweza niona sababu yule pastor aliombea kile kijiti.
Oh, yule pastor mwenye alikuja kuomba hadi ukarudi sawa.
Ndiyo, huyo pastor ndio amenisaidia kidogo ili tu mnione, lakini sina nguvu yeyote.
Sasa tutakusaidia, tutafanya aje ndio urudishe nguvu zako?
Za kitambo zenye ulikuwa nazo uweze kutusaidia pia sisi.
La kwanza, mpaka mchukue ile kijiti. Mnaogopa nini?
Hapana, hatujaogopa, ni vile tu tunaangalia tu kama tunaweza waona mahali.
Hiyo kijiti ndio wanatumia kunimaliza.
Kwa hiyo kumaanisha hiyo kijiti ndio imekufungia.
Ndiyo, imenifungia.
Tutafanya aje ndio hiyo kijiti? Okay, tukishaichukua hiyo kijiti, tulijaribu vile huyu alikuwa na hiyo kijiti, okay, image yake ilikuwa na hiyo kijiti. Nilijaribu kumnyang'anya but ilikwama kwa mkono wake. Nilijaribu kutoa but ilikwama kwa mkono wake. Sasa sijui sasa hizi tutaitoa aje.
Useme mimi bwana. Acha kusema.
Una uwezo wa kuitoa.
We.
Na ni lazima muipate hadi muichome. Na waomba mnisaidie.
Tutakusaidia, hatuwezi kukuacha hivyo. Aziz, hatuwezi tukakuacha. Umetusaidia sana pia wewe.
Na unajua vizuri vile niliwaeleza, hawa wachawi wana mpango kuu sana. Na sitaki waendeleze, kwa kuwa wakiendeleza, mtoto wako na hata huyu mtu mwenye natumia mwili wake wataangamia.
Washindwe.
Ndio maana alikuwa anataka mtoto wangu. Kwa nini wanataka mtoto wangu?
Sababu wanataka kuniangamiza ili nisirudi tena. Na wakipata hiyo damu ya mtoto wako wataangamiza hata huyu mwili.
Kwani connection gani iko kati ya mtoto wangu na mwili wako? I don't understand why. Mbona?
Unajua vizuri natumia mwili wa mtu.
Ndio najua.
Ama huyo mtoto wako ni wa Aziz. Tumuulize.
Tumuulize.
Maybe inaweza kuwa mtoto wako ni wa Aziz kwa sababu unasikia anasema ati damu yako, damu ya mtoto wako ikichukuliwa basi pia amekufa. So ni kumaanisha Aziz ako, hiyo ni mtoto wa Aziz. Hebu muulize. Muulize kama huyo mtoto wako ni wake. Tusikie anasemaje. Muulize.
Hiyo si swali ya kuuliza Aziz bwana.
Sasa unasikia anasema huyo mtoto maybe ni wa Aziz. Juu Aziz unajua si kitambo alikuwa uhai. Sasa chunguza hiyo, pengine hata Aziz ndugu yako. Inaweza kuwa Aziz ndugu yako. Haujui. Tumuulize.
Sasa mimi hata sijui sasa niseme aje. So kumaanisha damu ya mtoto wangu akichukua hiyo, wewe plus huyo mwenye unatumia mwili wake mtakuwa mmemalizwa hivyo.
Ndiyo, tutaangamia. Na sitapendelea kuumiza huyu mwili. Amenisaidia sana na amewasaidia sana. Ama ungependelea angamie?
Sawa. Mtoto wangu mimi siwezi kapenda aende. Siwezi.
Na mwenye mwili?
Siwezi. Yeye pia lazima akuwe hai. Hatuwezi kukubali pia yeye achukuliwe. Tutajaribu juu chini tuweze kuchukua hiyo stick. Hiyo fimbo lazima tutaichukua.
Kamoja.
Chisaka umeenda tena kunya? Kai. Mtume Aziz, umeona huyo kijana mwenye Chisaka? Hiyo ndio kitu ya
Ndio maana nahitaji mfanye haraka haraka mchukue hiyo stick ili nipate nguvu yangu nimsaidie Chisaka. Kuna kitu kinamsumbua sana.
Tutafanya juu chini, lazima Chisaka rudi sawa. Maanake saa zote anaenda kunya, mara amechukua kitu anataka kula, mara sijui nini, hata hatuelewi. Saizi aona ameshakimbia huko ameenda kukunya. Na amebeba uruba wakati anataka kuwekea mavi yake hapo ndani.
Inafaa mfanye haraka ili nirudi sawa.
Tutajaribu juu chini tuweze kukusaidia.
Ndio nitapata uwezo wa kumsaidia.
Tutafanya juu chini, lazima urudi sawa. Hatuwezi tukakubali.
Nitawaelekeza. Na hata sasa naona hao wachawi wanawaona.
Hao wachawi?
Ndio.
Yaani washajua penye tuko yani?
Wanajua. Na hata wameanza kufanya maziumbwe zao.
Na sasa mambo na je, sasa ile kitabu yenye niliambia nikiwa kwa ndoto mambo na kitabu.
Hiyo kitabu ndio kitawamaliza.
Kitamaliza nani?
Hao wachawi.
Chisaka. Kana uko na hiyo mavi yako bwana.
Mimi siwachi hapo.
Hicho kitabu umesema tukishakichukua,
Mkishaichukua utafungua ndani palipo na maandishi na mtawawekea hivi kama wanaweza isoma. Hivyo ndivyo wataangamia.
Acha kunifukuza bwana. Vumilia tu leo. Mimi siwachi. Leo siachi mavi yangu tu. Ama niweke hapa.
Itabidi tu mzoee Chisaka. Nimekuambia ako sawa. Anahitaji usaidizi. Na ili asaidike, itabidi mfanye haraka haraka.
Tutajaribu juu chini, lazima leo, lazima tuweze kushinda. Lazima tukurudishe. Lazima tukurudisha. Hatuwezi kubali uende. Hatuwezi kubali pia mwenye anatumia mwili wake aende hivyo.
Sasa unataka nisimamie hapa?
Mtume Aziz?
Ndio.
Naomba unisaidie hapa. Niko na haya maji. Naomba uyabariki. Sasa hebu fungulia haya maji yako kwa nyuma.
Siwache niweke mafi yangu hapa kwa bag.
Hapana, we usiweke mavi kwa bagi yangu. Are you normal? Mimi ndo mavi yako ni unaona nakwambia kubebe huru bagu.
Si ndio isinuke sana.
Naomba uyabariki haya maji. Asante. Umeweka wapi?
Hapa ndani.
We, toa hiyo.
Sasa unataka kutupa mafi yangu.
Toa hizo mavi bwana.
Sawa, acha nitoe basi, usitupe. Zimenuka bwana. Tutawezana nayo kweli.
Itabidi mfanye haraka.
Sasa wewe hizi mashida zako sijui zitaisha lini hizi shida zako.
Hebu hiyo maji yako. Nawa mkono, mkono wangu inanuka mafi na hii Biblia inafaa kupaka nayo.
Mtume Aziz, umesema utatuelekeza penye wako saizi.
Ndio. Na hata watajileta wao wenyewe.
Tukienda hiyo territory yao watajileta hapo.
Watajileta tu wenyewe.
Mkono wangu inanuka rafu mwagilie tu maji na ama tuoshe Biblia.
Tutapaka hata Biblia mavi bwana. Sasa haya maji.
Tusaidie kitambaa.
Chisaka, chimba uyazibe haya mafi yako. Chimba kaburi kadogo.
Kurira.
Sasa umesikia vile umeambiwa, kwani unataka
Na hawatachukua.
Hawatachukua.
Nafika. Bible ni yangu.
Nizike hapa mafi.
Ndiyo.
Najua alama mafi tu peke yake.
Zika tu na hiyo.
Nafuata shughuli nisaidie.
Saidia kwani nilikunya na wewe.
Najua la yote.
Yote.
Kwani ulikuwa unataka kwenda nayo? Wewe Chisaka.
Nimezika.
Nikunawishe. Si mimi sitaki ninukie mavi.
Sawa.
Sawa. Tunaweza enda.
Ndiyo.
Sawa, si.
Kwanza alafu nipatie urubagi nyingine hapa. Siwezi tembea hivyo.
Tena utakunya. Sasa urubagi tunatoa wapi? Wewe sasa kama ulibeba moja, kwani hiyo moja ulikuwa unataka kukunywa tu mpaka ijae?
Chukua hii gunia. Nilikuwa nimebeba urubagi moja tu peke yake. Una ingine?
Mimi sina ingine.
Ama utanipea hii bag yako basi.
Fanyeni haraka.
Twende bwana.